Karibu kwenye siasa ya Tanzania kutoka mkoani Kagera kujadili masuala mbalimbali ya kisiasa yanayoendelea kutokea kwenye taifa letu la Tanzania. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumkosoa Profesa Patrick Otieno Lumumba wa Kenya kwa kauli aliyoitamka hivi karibuni kwa kuwaita wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wauni. Sio wauni, labda wanatambua hali za Watanzania, hasa Watanzania wanyonge wanaomhitaji Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli aendelee kuwatumikia, maana amefanya mazuri kwenye taifa letu la Tanzania. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatenga bilioni 23.465 kila mwezi kuhakikisha watoto wa Watanzania, hasa Watanzania maskini, wanasoma bure. Pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kuboresha miundombinu, imeongeza vituo vya afya, imeongeza usafiri wa anga na maji, imejenga madaraja mazito ambayo hatukutegemea kuwepo leo hii Tanzania. Mfano tunaliona daraja la kilomita 3.2 na barabara unganishi yenye urefu wa kilomita 1.66 kule mkoani Mwanza Misungwi kwa bilioni 700. Pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kupunguza umaskini wa kipato kufikia asilimia 26.4 mwaka 2017-18. Pia Profesa Lumumba, wewe uko Kenya au uko Tanzania, kwa ni ngumu sana kufahamu sisi wa Tanzania tunavyomhitaji Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli aendelee kuwa madarakani. Kwa hili Profesa Lumumba, uende kwa spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai, mbunge wa jimbo la Kongwa, akakuombee samahani kwa wabunge, ili hata siku nyingine iwe fundisho kwa yoyote yule mwenye nia au maneno ya kulichafua bunge letu la Tanzania. Sisi wanasiasa kupitia Chama cha Mapinduzi, chama kinachopendwa na Watanzania, kwa kushirikiana na waheshimiwa wabunge, tutalitangaza hili kwa Watanzania na dunia nzima kwa ujumla kuwa Watanzania tunahitaji au tuna kila sababu ya kuendelea na Rais Magufuli, yaani aongezewe muda. Pia vyama vya upinzani au viongozi wa vyama vya upinzani mnapaswa kufahamu fika kuwa Watanzania tunahitaji kuendelea na Rais Magufuli na si mwingine, ili aendelee kuitekeleza na kuitimiza vizuri ilani ya uchaguzi na kuendelea kuwatumikia Watanzania, hasa Watanzania wanyonge, ili kuijenga Tanzania mpya. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Mungu awabariki Watanzania wote, bila kumsahau Jenerali Venance Mabeyo CDF. Asanteni sana.